Kuna wengi wanaweza wakajiuliza kwa nini sasa hivi mwenyekiti wa chama Chadema Freeman Mbowe amekuwa katika utofauti wa hali ya juu sana, yaani amekuwa na upoaji na watu wanajiuliza kwamba kuna nini, japokuwa kumekuwa na baadhi ya taarifa ambazo huenda zikawa zinasadifu yaliyomo, kwa sababu kama tunavyoelewa kwa sasa hivi kumekuwa na changamoto katika chama Chadema baada ya mkutano wao ule mkubwa ambao uliweza kufanyika, lakini kukaonekana kumekuwa na zogo nyingi ambazo zilikuwa ndani ya chama cha Chadema, na unaambiwa tayari kushaanza kutokea makundi, kwa sababu katika kipindi cha maandalizi ya uchaguzi kwa mwaka 2025, yani katika sera zao binafsi, lakini pia ndani ya chama Chadema kumeanza kuwa na mgawanyiko wa baadhi ya viongozi, hivyo kumezidi kuleta changamoto na mwisho wa siku watu wanaamini kabisa kwamba sasa ndo maana hata kwa Freeman Mbowe ambaye yeye ndo mwenyekiti, lakini amejikuta kabisa kwamba sasa hivi hana sera madhubuti ya kuweza kuwa control wenzie, na ndo maana sasa yani inavyoonekana ni kana kwamba amekuwa ni mtu ambaye haelewi wala hajui nini kinafata, lakini kwa kuja kwenye chama cha CCM sidhani kama inaweza ikawa ni rahisi hivyo, kutokana pia tayari ameshajitengenezea ile rank view ya kuweza kuwa kama kiongozi, lakini pia kuwa mwenyekiti wa chama Chadema, na hata kama kuna mgogoro ama kuna changamoto, lakini labda aweze kufikia hatua ya kuweza kujiuzuru, ndipo anaweza akapata nafasi kwenye chama cha CCM, ambapo kwa sasa hivi kumekuwa na maandalizi makubwa sana ya kila chama kuweza kujiandaa na uchaguzi kwa mwaka 2025. Lakini kwa Freeman Mbowe mpaka sasa hivi akiwa kama mwenyekiti na hata kwenye chama cha Chadema tayari kumeshaanza kuwa na migogoro binafsi ambayo imeshaanza kutokea, na nafikiri ni kuwa makini sana kuweza kuangalia nini kitakachoendelea ama ni nini kitakachoendelea kujiri kwenye chama hicho.